Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ahbabi alkiram, shukurani ni zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa mengi na mengi ambayo anatutendea na kutufanyia sisi waja wake katika ulimwengu huu, ikiwemo siha njema na taufiki hii ambayo tumeipata ya kupata fursa kwa ajili ya kuelekezana na kupeana nasaha zilizo njema, nasaha zilizo nzuri zinazotoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni matarajio yangu kakaangu na dadangu, Allah bado anakuhifadhi, bado anakulinda, bado anakuangalia kwa jicho la huruma mpaka umefikia muda huu, ikiwa tumeshaitekeleza salatul Jumaa. Natarajia kwamba Allah amekwenda kutakabalia ibada yetu ya salatul Jumaa. Tumo katika nasaha zake Mtume alayhi salatu wassalam, ikiwa leo tuko nasaha ya 30. Hababi alkiram, ni hadithi iliyo fupi ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, lakini kama tunavyosema maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam ni maneno yaliyo mafupi, lakini yaliyobeba maana mapana, maana makubwa ndani ya maisha yetu. Anasema alayhi salatu wassalam, idha kana thnani, watakapokuwa watu wawili, yatanajayani, wanazungumza wananong'ona pembeni. Watu wawili wenyewe na mazungumzo yao yanayowahusu wao wawili, wamekaa kando, wanazungumza kwa siri, wakinong'ona wao wawili. Fala tadkhulu bainahuma, ewe usiingie kati yao, usiwaingilie kati yao. Utaleta makuruhu, utaleta uchukivu, na si katika nidhamu, si katika akhlaq zilizo njema, kwa sababu pengine maneno yale wanaoyazungumza ni maneno ambayo ni yasiri kati yao, yanayowahusu wao wawili. Kwa hiyo mwingine ukija ukiingia kati yao utakwenda kuvuruga yale mazungumzo yao na utakwenda kuwakosea heshima na utaleta uchukivu ndani. Ndugu zangu, angalia Uislamu namna ulivyotufunza sisi maisha, ulivyotufunza sisi tabia njema na adabu zilizo njema. Ndio tunasema Uislamu ni dini ya ukamilifu, ni dini ambayo imekwenda kutulea malezi mazuri, malezi yaliyo bora. Yoyote ambaye ataishi nje ya malezi na mafunzo ya dini ya Uislamu, huyu mtu ataishi vibaya katika huu ulimwengu. Na yoyote ambaye atakwenda kuishi ndani ya mafundisho na malezi ya Uislamu, huyu mtu ataishi vizuri sana katika hii dunia. Atakuwa ni mja mzuri anayependeza kila mahali atakapoingia, kwa sababu Uislamu umekwenda kutuelekeza mahali pema katika akhlaki ambazo ni nzuri zenye kupendeza kila mahali. Ni wangapi ndugu zangu ambao walikwenda kusema vibaya, waliotukanwa kwa kitendo hiki cha kuwapata watu wanazungumza, halafu ukajiingilie kati tu. Wako watu ambao hawana nidhamu hiyo, amewapata watu wanazungumza mazungumzo yao, yeye akija tunayarukia, akija tunayarukia, naye atia mdomo. Hajui yale mazungumzo yameanzia wapi, hajui yale mazungumzo yanahusu nini, lakini atakuja tu naye ayatilie mdomo pale ndani. Na mimi pia nilimuona, mimi pia nilisikia habari kama hiyo. Mazungumzo hayamhusu, hajui ile habari imeanzia wapi, pengine yale ni mazungumzo ambayo yanawahusu wao wenyewe, lakini amekuja naye ameingilia kati, si katika adabu. Na kama tunavyosema ni wako wengi ambao wamekwenda kujibiwa vibaya na kusema vibaya na kutukanwa kwa sababu amekwenda kujiingiza katika maneno ambayo hayamhusu. Ndiyo kama vile anavyosema Mtume alayhi salatu wassalam, yule ambaye ataingia katika jambo ambalo halimuhusu basi atayapata yasiyomridhia. Atakayejiingiza katika jambo ambalo halimuhusu yeye, basi lolote atakalolipata, yani atapata jambo lisilomridhia, atatukanwa, atasema vibaya, ataambiwa tazama lako, ataambiwa na wewe umezidi, wewe mbea, wewe kadha, wewe kadha, ataambiwa kwa sababu halimuhusu lile ambalo amekuja akalipata linaendelea. La msingi ni yeye kukaa kando, ngoje mazungumzo yao, akimaliza Kama kukaribisha, pengine panza topiki nyingine, wewe sasa ndipo ushiriki katika topiki ile, lakini ile ambayo umeipata wakizungumza si katika tabia njema wewe kwenda kuingia kati katika mazungumzo yale na wewe kuyatilia mdomo. Ndugu zangu, huu ndio Uislamu ambao umetufunza. Ikiwa sisi tutaishi ndani ya mafunzo na malezi ya Uislamu, basi tutaishi katika maisha mazuri sana. Allah tujalie ni katika waja waliowema na tupambe na akhlaqi zilizo bora na adabu zilizo njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.